Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Tanganyika Online TV, ni wakati mwingine tena ambapo ninakualika tupitie pamoja kurasa za magazeti, na leo hii ikiwa ni siku ya Jumamosi Machi 12 mwaka 2022. Jina langu ni Regina Asei. Mpenzi mtazamaji, tuanze na gazeti la Mwananchi na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili. Bajeti ya shilingi trilioni 41, vipaumbele vitano. Nyongeza mishahara, upandaji madaraja, watumishi kutazamwa. Samia aachilia ajira mpya 2100 TRA, madini ya ubeba uchumi. Hii ni habari utakayoipata ukurasa ule wa 4 na ukurasa ule wa 5. Mpenzi mtazamaji, ukiingia ukurasa ule wa 3 unapata habari semayo sakata mgogoro hifadhi ya Ngorongoro, Majaliwa wanasiasa acheni tuongee na wananchi wetu. Ukiingia ukurasa ule wa 5 unapata habari semayo kodi biashara za mtandaoni za zua mjadala, Mbowe abadili misimamo ya Chadema NCCR. Hii ni habari utakayoipata ukurasa ule wa 3. Makandarasi wa maji walalamika malipo kuchelewa. Habari hii mpenzi mtazamaji, kwa undani zaidi unaipata ukurasa ule wa 23 katika gazeti lako la Mwananchi. Dkt. Mwinyi, uhaba wa maji tishio Afrika, awaagiza wataalamu wasaidie ufumbuzi. Hii ni habari iliyopewa uzito katika gazeti la Zanzibar Leo ukurasa ule wa 3. Mpenzi mtazamaji, ukifungua ukurasa ule wa 3 unapata habari semayo Dr. Mwigulu atoa mwelekeo wa bajeti 2022 2023. Ukiingia ukurasa ule wa 4 unapata habari semayo wananchi watoa maoni mabadiliko baraza la mawaziri. Wanajeshi wa anga Marekani wapelekwa Poland. Mfahamu gwiji wa taarab Murkim Hamdan. Wanafunzi waliokatisha masomo Kaskazini A wapewa msaada. Hii ni habari utakayopata ukurasa ule wa 15 katika gazeti lako la Zanzibar Leo. Tuhamie katika gazeti la Uhuru mpenzi mtazamaji, na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, mwelekeo 2022 2023, bajeti viwango, shilingi trilioni 41 fedha za makusanyo na matumizi, shilingi trilioni 25.5 fedha zilizotengwa matumizi ya kawaida. Yataja vipaumbele vitano kuinua uchumi. Hii ni habari utakayoipata ukurasa ule wa 4. Rais Samia aongoza kikao kamati kuu. Dr. Kijazi aanika mafanikio TMA. Hii ni habari utakayoipata ukurasa ule wa 5. Ukiingia ukurasa ule wa 4 mpenzi mtazamaji, unapata habari semayo serikali yashusha neema kwa wakazi Ngorongoro. Jane mjasiriamali anayevuna pesa kupitia nguo za batiki. Habari hii mpenzi mtazamaji, kwa undani zaidi unaipata ukurasa ule wa 19 katika gazeti lako la Uhuru. Tuhamie katika gazeti la Nipashe mpenzi mtazamaji, na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, bajeti 2022 2023, watumishi kuongezwa mishahara, makandarasi nao wakumbukwa, serikali yapanga kukusanya kutumia trilioni 41.06. Hii ni habari utakayoipata ukurasa ule wa 4. Kitendawili ujenzi stendi ya Mwenge chatenguliwa. Hii ni habari utakayoipata ukurasa ule wa 3. Ukiingia ukurasa ule 24 mpenzi mtazamaji, unapata habari semayo Pablo afunguka, Simba imetimia. Shaw ashauri serikali kusaidia chakula kaya 3700 wafugaji. Hii ni habari utakayoipata ukurasa ule wa 2. Pogba, Man United mambo magumu. Hii ni habari ya michezo utakayoipata ukurasa ule wa 21. PM azionya NGO uchochezi migogoro hifadhi Ngorongoro. Hii ni habari utakayoipata ukurasa ule wa 2 katika gazeti lako la Nipashe. Mpenzi mtazamaji, ukiingia gazeti la Habari Leo unapata habari iliyopewa uzito, bajeti 2022 2023 trilioni 41 ni ongezeko la asilimia 8.1. Miradi ya kipaumbele 2022 2023 kuzingatia maeneo matano. Hii ni habari utakayoipata ukurasa ule wa 2. Ukiingia ukurasa ule wa 2 pia mpenzi mtazamaji, utapata habari semayo Majaliwa elimu kwa wafugaji Ngorongoro.
Iachiwe serikali. Ukiingia ukurasa ule wa 4 unapata habari semayo Samia apongezwa kulipa trilioni 2.18 limbikizi PSSF. Kesi nyingi zasikilizwa mahakamani mwaka mmoja wa Samia. Hii ni habari utakaipata ukurasa ule wa 3. Serikali kusaini mkataba uchimbaji madini adimu duniani. Hii ni habari ambayo utaipata ndani ya gazeti la Habari Leo. Serikali yaelekeza mkakati kukomesha mauaji ya vikongwe. Hii ni habari utakayoipata ukurasa ule wa 18 katika gazeti lako la Habari Leo. Tukiingia gazeti la Jamvi la Habari, mpenzi mtazamaji, na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, serikali yapendekeza bajeti ijayo trilioni 41, ni ongezeko la asilimia 8.1 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka huu ya trilioni 37.9. Nyongeza mishahara, upandishaji madaraja, ajira mpya zatajwa sababu ongezeko hilo. Asilimia 69.9 ya bajeti hiyo ni mapato ya ndani. TRA kupewa jukumu la kukusanya trilioni 24.1 kutoka trilioni 21.7 za sasa. Waziri Mkuu asema itasimama kidete kutekeleza. Hii ni habari inayopatikana ukurasa ule wa 4. Serikali yaokoa bilioni 236 ikishinda mashauri 451. Tutapambana na wanaofanya mauaji ya wazee, Dr. Gwajima. Vilabu vitano Hispania mbioni kuitangaza Tanzania. Serikali yatenga hekari 400,000 kwa watakao hama Ngorongoro. Hii ni habari utakayoipata katika gazeti lako la Jamvi la Habari. Mpenzi mtazamaji, tuhamie katika gazeti la Raia Mwema na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, mtihani mpya Chadema, kauli za Mbowe Lissu za tofautiana, sakata la kina Mdee, katiba mpya kushirikiana na serikali vyatajwa. Hii ni habari utakayopata ukurasa ule wa 4 na ukurasa ule wa 5. Ukiingia ukurasa ule wa 6, mpenzi mtazamaji, unapata habari semayo NCCR mageuzi yabadilikia kushiriki mkutano TCD. Ukiingia ukurasa ule wa 20, mpenzi mtazamaji, unapata habari ya michezo isemayo wachezaji Simba wapanda mzuka. Bajeti 2022 2023 trilioni 41, vipaumbele vitano vyatajwa. Mishahara ya wafanyakazi kupandishwa, deni la taifa lafikia shilingi trilioni 68. Hii ni habari utakayopata ukurasa ule wa pili. Mwili mtoto aliyedaiwa kulawitiwa wazikwa mara ya pili. Habari hii mpenzi mtazamaji, kwa undani zaidi unaipata ukurasa ule wa 3 katika gazeti lako la Raia Mwema. Twende katika gazeti la Kiongozi, mpenzi mtazamaji, na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, maandalizi mkutano mkuu AMECEA yashika kasi. Teki yazindua rasmi uchaguzi mkutano huo. Mama Samia mgeni rasmi uzinduzi uwanja wa Taifa. Kwanza utekelezaji mradi wa mazingira, kutoa bure miche ya miti kwa jamii. Hii ni habari utakayoipata ukurasa ule wa 4. Ukiingia ukurasa ule wa 5, mpenzi mtazamaji, unapata habari semayo Askofu Nyaisonga, usifanye matendo ya huruma ama kufunga kwa kujitafutia jina. Ukurasa ule wa 4 unapata habari isemayo Askofu Ruzoka ahimiza waumini kuungana na Papa Francisco kuomba amani ulimwenguni. Fahamu msimamo wa Kanisa Katoliki kinachoendelea Urusi dhidi ya Ukraine. Hii ni habari utakaipata ukurasa ule wa 9 katika gazeti lako la Kiongozi. Mpenzi mtazamaji, tuhitimishe na habari za michezo na burudani, na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, hii gemu imeisha. Hilo tizi kambini si mchezo, Master waahidi soka burudani. Vichwa 9 vyaipa jeuri Yanga SC, Chiko Faisal wawasha mitambo. Huko Chelsea kimeumana mwanangu, Edo Kumwembe na mpapaso wa Bwire ndani. Beti upige hela kama jana. Twende katika gazeti la Champion, mpenzi mtazamaji, na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, kwa kosi hili Waarabu watashangaa. Pablo awabadilishia mbinu, aja na mifumo miwili. Saido ya mkuta atupwa nje wiki 3 Yanga.
Kisa wa Morocco Sakio Morrison wapewa majukumu ya chama Simba. Mayele akutana na Berkane usiku awapa mbinu kuiua Simba. Mabosi wamaliza show watenga milioni 150. Na kufika hapa, mpenzi mtazamaji, tumefika mwisho mwa kipindi chetu cha magazeti kwa siku hii ya leo. Ulikuwa nami Regina Asei. Usikose kujipatia nakala yako ya magazeti ya leo.
Karibu Tanganyika Productions. Tunajihusisha na video production, audio production, graphic designing, CD and DVD duplications. Katika video production tunajihusisha na gospel music, wedding, documentaries, TV commercials, films and movies. Pia katika graphic designing tunajihusisha na banners, posters, flyers, logos and ID cards. Katika audio production tunajihusisha na music, radio jingles na mobile studio. Pia tunazalisha CD na DVD zenye ubora wa hali ya juu. Tanganyika Production, forward ever.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.